Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bwana, ile video ambayo ikimuonyesha Tiffah akiwa anafinya macho na analia kwa uchungu kweli kweli, imeweza kumfikia bibi yake Mama Dangote. Na Mama Dangote bwana ameweza kutoa tamko rasmi leo, ni lisali moja limepita, ameweza kushare nasi kwa video na kusema kwamba Zari niletee mjukuu wangu jamani. Yani kamtaja kabisa Zari aweze kumleta mjukuu wake, au sio? Kwa sababu mambo si mambo. Kilio cha mtoto kimeweza kumfikia bibi, na bibi akaona hapana kesi, inabidi mtoto aweze kurudi nyumbani kwa sababu huko alipokuwa sio pazuri. Na inaonekana kabisa bibi ameshamaanisha kabisa kwamba inabidi aweze kumleta mtoto nyumbani. Kwenye caption hiyo sasa pale chini comment zimejaa nyingi sana, au sio? Na Zari akasema ananichosha, nina kazi zangu huku. Maana yake ni kwamba Mama Dangote ameambiwa kwamba na Zari kwamba ananichosha, nina kazi zangu huku. Haya, sasa bwana, comment zimekuwa nyingi. Mmoja akasema kwamba Zari akimchubua huyo mtoto na ukucha atatujua kwa nini tunaingilia maisha yasiyotuhusu. Yaani the way ambavyo Zari akizingua ni kwamba itakuwa ni sekeseke kwa kweli, kwa sababu mambo yatakuwa ni magumu kweli kweli upande wake. Kwa nini amuumize mtoto na kucha? Kwa sababu atafahamu the way ambavyo watu wanakuwa wanaingilia maisha yasiyowahusu na kushabikia vitu ambavyo hata haviwahusu hata kidogo. Kwa wameweza kupewa alert hiyo. Mwingine akasema kwamba ameweza kuja kutoa hapa comment yake akasema Zari anajua kula na kivipofu huyu, yani akimisi bongo anatumia watoto, au sio bwana? Haya, mwingine akasema jamani, sasa Zari amesema, akamjibu sasa shabiki, maneno ya mkosa akili hayo, yani hayo ni maneno ya mkosa akili. Mwingine jamani, Mama Dangote tunakuomba Zari na Baba T warudiane please, mama yetu tunawapenda wakiwa pamoja, au sio? Yani the way ambavyo wakiwa pamoja basi tunapenda sisi mashabiki. Mwingine akaja hapa akasema sijui na mimi nililie kwenda wapi. Da, nimesema kanichoa machozi ti baba na mama waone watoto wapate raha. Sema jamani, Tiffah anapenda kwao mzalendo. Na sio ni mjukuu tena sio wajukuu, au sio? Ni mjukuu tena sio wajukuu. Mwingine akasema kwamba atakuletea mama na yule wa kiume kwani sio wa kwako? Anauliza yule wa kiume Nila ni sio wa kwako? Mwingine akajibu kwani umemwona analialia hapo na umetoka wapi tena, kwani wewe ni Mama Dangote? Haya, mwingine sema kwamba mtage basi kama ulikuwa unamuulizia yeye. Haya, mwingine sema kabisa atakuwa amekumisi wewe na Shamte. Haya, Zari tuletee watoto wetu, tumewamisi sana. Haya, mwingine sema wanahitaji anyway haituhusu. Mwingine sema Mama Dangote mjukuu amemisi ubwabwa maharage huyo, kamchukue kwa Hamisa. Mwanetu si aoe tu jamani. Akimaanisha Diamond kama vipi basi aweze kuoa. Sasa Mama Dangote kusema hivi inaashiria kabisa kwamba hapendezwi na maisha ambayo anaishi mjukuu wake kule SA, na pia ameonekana kuchukizwa na mambo yanayoendelea kwa sababu jinsi ambavyo ameongea inaonekana kabisa kwamba amechukia, na ndio maana akaamua kumwambia Zari aweze kumletea mwanae mjukuu, kwa sababu mjukuu akiwa analia kiukweli inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu kilio na vitu kama hivyo inakuwa sio vizuri. Alafu pia wanapenda sana kumuona akiwa na furaha, na ni vitu ambavyo vinaashiria kabisa kwamba Tiffah hapendi maisha akiwa na mama yake, anapenda maisha akiwa na bibi yake pamoja na baba yake, au sio? Kwa hiyo kule South Africa hapati ile treatment anayopata huku, yani akija huku wanamuonyesha treatment ambayo hata mwenyewe anasahau kwamba yupo kule South Africa. Kwa hiyo na Zari naye pia akaja kumjibu, ingawa nitaelezea katika update nyingine. Ni kitu ambacho kinaonekana kuwa very serious na ziona kwamba Zari kwa katika majanga kidogo, mambo yamekuwa mazito upande wake kule South Africa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna issue ya chuo kuchomwa moto, kwa hiyo kuna vitu havijakaa sawa. Sasa atawezaje kusettle vitu vyote kama yuko na watoto? Kwa hiyo ndio maana akaambiwa kama vipi basi aweze kumpeleka mjukuu, kwa sababu vitu kama hivyo hawezi kuvifanya ukiwa na watoto, kama watakuwa wanakubana kwa namna moja ama nyingine. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Zari amechoka na the way ambavyo mambo yanaendelea kule South Africa, au sio? Lakini kingine ni kwamba Diamond yuko kule nchini Marekani na imani tu akimaliza albamu yake basi anaweza akarudi akarejea, pia inawezekana akaikuta familia yake hapa Tanzania. Ni kitu ambacho kinaonekana labda kinaweza kikija kutokea, na pia mashabiki wameonekana nao pia kumwomba Mama Dangote awakalishe chini Zari pamoja na Diamond waweze kuoana tu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa kwa hii inayoonekana ni kwamba Diamond na Zari ni kama kuna kitu ambacho wanataka kukifanya. Yani Zari ni pamoja na Diamond kuna kitu ambacho wanakificha, hawataki kuwaweka wazi mashabiki. Yani tunaona hata Zari naye pia inaonekana kama ile issue ya Dark Stallion ni kama ana fake hivi ili kuweza kuwapotezea watu attention na pia kutoongelea sana issue yake pamoja na Diamond. Ndio maana anaamua kumtumia Dark Stallion kama loophole. Haijulikani kama wako pamoja au la, lakini inavyoonekana ni kwamba Dark Stallion anatumika kwa ajili tu ya kuweza kuwapoteza maboya wale wabaya wake wazidi kuongelea huko ili maisha mengine yazidi kuendelea, kwa sababu maisha ya superstar yana changamoto nyingi sana, na changamoto hiyo naona anaipata Zari sio kwa kupenda, ni bali ndio hivyo tena, mashabiki ndio washamthibitisha kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, au sio, kule South Africa. Lakini pia kingine ni kwamba tunaona hapa juzi kuna moja ya video ikimuonyesha Zari akiwa pamoja na Dark Stallion akiwa pamoja na mtoto. Ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba wanataka kuonyesha kabisa kwamba bado wako pamoja, lakini kiukweli ni kwamba hawako pamoja. Ni kama loophole fulani hivi nilizopenyezewa chini ya kapeti kwamba Zari pamoja na Dark Stallion ni kama imetengenezwa tu watu wasije wakatetemeka wakasema kwamba Zari anakuja kuoa, ili iwe surprise na watu wapagawe kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana Simba anataka kuja kufanya kitu kimoja very amazing hapo baadaye ili aweze kutake attention ya watu. Na usio na akitake attention ya watu, maana yake ni kwamba ni vitu ambavyo vinaonekana kupendwa sana na mashabiki, kwamba akimua tu Zari basi mambo yanakuwa vizuri na watu watafurahi. Lakini sasa Zari na Diamond wanafanya watu wanakuwa na kiu, wanakuwa na ile hamu ya kutaka kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, kingine usisahau kusubscribe, share, like and comment.